Mimi kwa majina naitwa Fatuma Omar Latu, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Tulipokea agizo hili la kuanzisha maduka ya dawa nafikiri mwaka kama 2018. Wakati tunajadiliana kidogo ilikuwa gumu kwa jamii kuelewa. Tulipojadiliana kwa management tukakubaliana tuchukue baraza zima kulipeleka Tanga Jiji kujifunza juu ya duka la dawa. Tulikutana duka kubwa sana ambalo tayari kwa elektroniki. Kwa hiyo tulipokuja hapa haikuwa kazi ngumu kushawishi viongozi hasa madiwani na wataalamu kuelewa. Kwa hiyo kupitia ofisi hii ya wataalamu wa afya waliweza kuanzisha duka hili, tukaweza kuanzisha duka hili na ambalo limeongeza mapato. Na hili duka mheshimiwa, hao wanatoa taarifa ya mapato kama vyanzo vingine kila wiki. Kila wiki siku ya Ijumaa tunapata taarifa ya vyanzo vyote vya idara ya afya specific, sababu hivi ni vinahesabika kama vyanzo vyenye masharti. Kwa hiyo vyenyewe tumewekea mkazo kwa sababu ya kipaumbele cha makusanyo. Na hapa katika lile agizo la kufunga mfumo, tayari hapa mfumo wa GoTCOMIS umefungwa ambao umesaidia sana pia kucontrol mapato. Kwa maduka yetu yote mawili, ile la wazi pale la jamii ambalo jamii sio watu ambao sio wa bima wanatibiwa wanapata dawa, lakini pia watu hawa wasio na bima wakikosa dawa pale wakipita hapa pia wanapata dawa. Kwa hiyo imepunguza usumbufu mkubwa wa jamii.
Labda katika bajeti yako, Mheshimiwa Mkurugenzi, imesaidia vipi sasa kuondoa zile kiosi za mara kwa mara ambazo ulikuwa unazipata kutoka kwenye hospitali ya wilaya?
Kulikuwa na upungufu mkubwa pia wa dawa. Hospitali ya wilaya ya Bagamoyo ina deni kubwa kule MSD. Na miaka kadhaa imekuwa tukiendelea kukatwa pesa kulipa lile deni, kitu ambacho imekuwa na lalamiko kubwa la upungufu wa dawa hospitali. Lakini mara baada ya kuanza biashara hii ya bima ya afya kuwa na duka maalum kama ile ambalo lina dawa la uhakika, basi upungufu ule kwa kweli umepungua. Na hata jamii pia mwanzo walifikiri kwamba tunafanya biashara kwenye afya kama anavyosema mheshimiwa hapa. Lakini watu tumeendelea kuelimisha kupitia Chama cha Mapinduzi, walituhoji tukatoa maelekezo wakaelewa. Lakini kwa hiyo watu wameelimishwa na sasa hivi malalamiko hayapo, watu wote wanafurahi na kuona kwamba ukifika hospitali unaonana na daktari na dawa unapata. Lakini hata hivyo tuna mkakati wa kuboresha zaidi. Wenzetu wa benki ya CRDB kwa maeneo mengine wameanzisha kadi maalum ambayo unaweka pesa na ukipita hapo una swap tu. Kwa hiyo automatic ile inaingia kwenye akaunti na mteja anapata matibabu. Tuko kwenye mchakato, tunaamini tukikamilisha tutaboresha zaidi. Nahamasisha wakurugenzi wenzangu wote Tanzania waweze kufuata maelekezo ya serikali, hasa kuboresha huduma za afya kwa kufungua maduka ya dawa kwenye hospitali za wilaya. Inapunguza sana usumbufu kwa wananchi. Kwanza pia pamoja na kupata dawa ukiwa umeshatibiwa, lakini una uhakika dawa ulizozipata, hivi vituo ni vya serikali, vinatolewa na watumishi wa umma, kwa hiyo una uhakika wa guarantee ya dawa unaopewa. Tunaamini kwamba haziwezi kuwa zuri kuliko zile ambazo zitanunuliwa mtaani, ambako pengine hata aliyekuuzia akishafunga duka huwezi kumpata.
Sasa kwa nini aende akaifate Muhimbili au akaifate sijui wapi? Anaipata hapa hapa. Alafu bima inalipa, si ndio?
Yeah.
Bima wakishalipa ile hela mnayoipata, lazima na nyinyi mtaipanga mipango yake kuwaongezea na wale wasio na bima. Na wale wasio na bima wakiona tunafaidika kwa wasio na bima, na wenyewe wanajiunga na bima. Mwishowe hata somo letu sasa la bima tunapolipeleka kwa wananchi linaeleweka. Jamani wananchi, mkitaka mambo mazuri zaidi, mambo yote jiungeni na bima ya CHF, jiungeni na bima rasmi na kifurushi chochote kile. Kituo cha afya chenyewe hakina ubaguzi wa vifurushi. Alimradi wateja wanasema kwamba nataka kifurushi hiki, nataka kifurushi hiki, nataka kifurushi hiki. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tu kwamba tunawavutia na kuhakikishia huduma zipo masaa 24 kama hapa, na ni huduma salama. Faida itokanayo na huduma hii hapa inatawanywa. Wanaopumzika pale wa bima na wasio bima sio wanapumzika pale. Wodi mnaoenda kuikarabati sina wanalala wa bima na wasio wa bima. Hela inayopatikana hapa sina kwenda na kuwalisha wasio wa bima. Hivi ndio Tanzania inatakiwa itengenezwe kwa watu kuelewa ajenda ya mabadiliko. Mheshimiwa Rais anataka tuwe wabunifu, tubuni sasa kwa vitendo. Sasa salamu ziwafikie wakurugenzi wale ambao jamani tumeshatoa mifano mingi. Tumetoka Tarime tumeonyesha, tumekuja Bagamoyo tumeonyesha, tumeenda Rungwe tumelikuta dawa. Lakini kuna wakurugenzi wala hawashtuki. Sasa nyinyi wakurugenzi wa Bagamoyo, wewe mama ambaye uko kule kwenye mtandao wa wakurugenzi wenzio, piga picha wapelekee, utusaidie na wewe kuwa balozi.